Kuna mahali aliniacha. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu kitu cha rohoni ni cha rohoni tu. Hata kama hujui kinachoimbwa unasikia huko kuna raha tu, kuna ruka. Sifa wanapoelekea ni pazuri. Tuendelee kuwaombea. Lingine ni washukuru kwaya. Kwaya kwa kweli wanajitahidi mtende. Naona mkakati wa kuja kuzindua. Mkakati mkali. Mkali, wanataka wawe na basi yao moja nzuri ya watu 40. Sasa wewe ambao hutaki kujiunga, shauri yako. Basi linakuja. Na kwenye kwaya nimeona sauti mbili bado. Kuna sauti ya Ivan sijasikia. Sauti nyingine ni ya Max. Sijui kama Mesa anamzuia. Mama Mesa unamzuia? Ah, Mama Mesa ana shida. Tumpe Bwana makofi kwa ajili ya Mama Mesa. Yaani Max yake. Alafu Max, ngoja niwaambie, nishawaambiaga habari ya Kornelio. Mama yake akacheka akasema, "Hey, mchungaji kweli amekosa kitu cha kusema." Max akiingia kwaya atakuwa mwalimu wa kwaya. Akiingia tu. Yesu mnahangaika kutafuta mwalimu wa kwaya. Akiingia tu, huyu ni mwalimu wa kwaya. Step, sauti na utaona. Na kwa sababu ni mwalimu wala hakwaziki. Najua walimu wana kitu cha ajabu sana. Hawakwazikagi. Hawakwaziki. Roho Mtakatifu aseme naye tu. Wewe ukiwa unaomba sema Roho wa Bwana sema naye. Roho, maana hivi bado hajaelewa. Bwana akiamua kumfinya kule ndiye ataelewa somo. Atakuja hapa. Ivan akija hapa, basi ile itajaa vizuri. Basi la watu 40 itajaa vizuri. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Mungu awabariki kwaya. Baada ya ibada akina mama wasiondoke, kuna kikao chao cha halmashauri. Mambo mazuri nataka kuongea. Lakini pia namshukuru Justina. Justina yuko wapi? Na Elizabeth. Wana kazi. Hawa watoto Mungu awabariki sana. Nasema hawa watoto Mungu awabariki sana. Mpe Yesu kwa ajili ya watoto. Hata ukainuka ukavunja moyo. Unajua ukifanya kazi nzuri utavunja moyo. Ukitaka kujua una Yesu ni yale majaribu yanakupiga. Yaani unapigwa huku, unapigwa huku, unapigwa huku, unajua kumbe nilichokishikilia ni kitu bora. Yaani huyo Eliza na Justina, Mungu awabariki. Nikija jana nimekuja kukuta yuko na deki. Saa 11 wanabanika uji. Saa 12 wameshamaliza uji wa watoto. 12 asubuhi. Kuna kipindi tujaribu kubadilisha badilisha mabinti katushinda. Lakini Mungu akainua watu wake. Na unajua kitu ambayo Mungu anaweka ndani huwa ni nzuri sana. Ulazimishi. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo hawa watoto Mungu awabariki sana. Kuna mtu anataka kumshukuru, kuna watu wanataka kumshukuru Mungu na tumefundishwa somo zuri la shukrani. Zuri sana ile somo. Na mwalimu ametiririka sana ila ameninyima muda wangu wa kusifu. Amekula dakika zangu 10 za kusifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na yule bwana wa kengele alisahau kazi yake. Lakini amekwenda vizuri sana sana. Kuna kitu amegusa akasema hivi. Alikwenda kwenye kanisa fulani. Yaani wakianza yule mpiga vyombo tu na waimbaji wa sifa, hawana haja kukuambia piga makofi. Hawana haja kukuambia inuka. Nilishawaambiaga. Nikamwambia mnapokuwa kwenye mkesha, mkesha maombi yameshaisha. Nyinyi mkishaimbisha nyimbo za kuabudu, mmeshawarudisha wengi. Wale wengine wanaendelea kuomba, maana kuna mtu anaingia vyumba vya ndani sana. Usianze kumwambia haya inuka, piga makofi. Wewe onyesha kitu ulichonacho. Utaanza kuona unainuka moja moja. Moja moja. Wewe changamka tu. Utashangaa wote wanafanyaje? Wanasifu. Kuna bwana mmoja anapiga kinanda, yuko Dubai, anapiga vinanda kwenye mahoteli makubwa makubwa. Akaja hapo kwa Luciano kutengeneza chombo chake. Ni kinanda kikubwa sana.
Alipoanza kupiga ile kinanda, watu walisimama barabarani kwa nusu saa pale, wote wamemzunguka. Hakuwaita upigaji. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Njoo, unataka kumshukuru Bwana? Njoo, njoo. Njoo, lete maiki. Tumpe Bwana makofi kwa ajili ya huyu mama. Mtu anaweza kumsaidia huyu mtoto. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu kwa msala niliopitia mpaka sasa nilipofikia. Kwa sababu toka nimebeba mimba yangu ilikuwa na mateso sana. Nikienda kliniki naambiwa tumbo langu halina mtoto.
Sogeza maiki mdomoni.
Nikienda kliniki naambiwa tumbo langu halina mtoto. Tumbo langu limejaa maji. Kwa hiyo nilikuwa nashangaa, mbona mtoto anacheza lakini naambiwa tumbo langu lina maji? Sasa huyu ni maji au ni mtoto? Lakini nikazidi kumuomba kuja kanisani hapa, wamama nikawaomba wakazidi kuniombea, na pamoja na mchungaji namshukuru Mungu kwa kunisaidia. Mchungaji akawa ananipa moyo akasema, we Mungu tu atakusaidia, huyo ni mtoto. Imebidi ilipofika miezi 9 nimeenda nyumbani. Kwenda nyumbani kule madokta wamenikataa. Wakasema sisi hatuwezi kukuzalisha, mtoto wako hawezi kutoka kwa njia hivi hivi mpaka operation. Kila nikienda kliniki hawanitaki, kila nikienda kliniki hawanitaki. Basi nimeenda hivyo mpaka miezi 11. Imebidi madokta wanionee huruma kwa sababu mtoto kashakuwa mkubwa hawezi kutikisika inavyotakiwa. Kwa hiyo imebidi niende hospitali kubwa waende wakanifanyia operation. Lakini kabla ya kufanyia operation, siku kama kesho naenda kufanyia operation, wakati nimelala usiku nikamwona mtu kama Laiza. Laiza akaja akaniambia, mwanangu, kesho naenda kufanyia operation, lakini nakuomba usiwe na wasiwasi wala usiwe na hofu. Mimi niko mbele yako, niko nyuma yako, nitakusaidia mpaka huyo mwanao atatoka salama. Na kweli siku ilipofika nikaenda kule hospitali, nikaingia kule leba. Baada ya kuingia kule leba, madokta kwanza akashangaa. Wakasema, wewe tumekuwekea wiki moja lakini bado hujajifungua. Nikaambia bado. Kama bado sasa itabidi leo tufanye zoezi la mwisho kwa sababu mtoto huyo hawezi kutoka hivi hivi. Na kweli baada ya kufika muda, sababu tulikuwa watatu, mimi nikawa mtu wa mwisho. Imebidi wafanyiwe wenzangu wawili, mimi nikawa mtu wa mwisho. Nilivyofanyiwa pale, akatoka mtoto ana kilo 4.5, lakini mtoto alikuwa ni mkubwa sana na hawezi kulia ng'aa, yani alikuwa analia kama binadamu tu mkubwa. Hawezi kulia ng'aa, ng'aa, hawezi.
Mpe Bwana makofi.
Madokta mpaka wakashangaa, wakasema si tokea tumeanza kuhudumia hapa hatujawahi kuona kumzalisha mtoto kama huyu. Huyu mtoto ni mkubwa sana, asingeweza kutoka hivi hivi. Bila Mungu we mama, we ungekufa, sababu asingeweza kutoka hivi. Nikawauliza madokta, sasa asingeweza kutoka hivi hivi, yeye Mungu ndio aliyemweka. Angetokea wapi? Angesema angetoka tu, angetoka kwa uwezo wake, angetoka. Sasa angetoka, mbona muda umezidi kwenda? Lakini akasema basi kwa sababu tushakufanyia hivyo, basi jambo la kumshukuru Mungu. Basi nilipofanyia operation nikakaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikarudi nyumbani. Wakati narudi nyumbani na usiku ulipofika, Laiza akaja. Akaniambia, umeona mwanangu? Si umepona? Naomba uniimbie nyimbo. Kwa hiyo jamani, naombeni niimbe hiyo nyimbo ambao walikuwa anaimba Laiza. Basi akaniambia subiri kwanza, kuna kitambaa nataka nikufunike na kuna zawadi nzuri nataka nikupe ya huyu mtoto. Ila subiri kwanza nikuimbie nyimbo. Ndo akakaa kwenye kiti kirefu akaanza kuniimbia, akaniambia, Bwana nimerudi tena, Yesu nakushukuru, wengine sijui ila mimi Bwana ninajua umenitendea.
Mpe Bwana makofi na vigelegele, mshangilie Yesu. Mpe Yesu makofi.
Bwana asifiwe sana. Ni kweli tumbo la mama lilikuwa ni kubwa sana.
Usiondoke.
Ndio maana alikuwa anasema wao walifikiri ni maji yako tumboni.
Usiondoke.
Lakini namshukuru Mungu, wamama wape wa maombi ya Jumanne. Wale watu wa maombi ya Jumanne, Mungu awabariki. Kwa sababu hata juzi walipokuja walifanya kazi yote na kumshukuru Mungu. Na huyu mtoto miezi 11, huyu ni mtumishi wa Mungu. Anaitwa nani? Hajatuambia jina.
Huyu mtoto anaitwa Baraka kwa sababu nilivyozaa tu kabla sijazaa nikasema mtoto akizaliwa akiwa wa kiume nitampa Baraka, kwa maana ni baraka ya Mungu.
Amina. Mpe Yesu makofi kwa ajili ya Baraka.
Hapa mwanangu sasa hivi ana mwezi mmoja.
Na alipokuwa anamuona sura ya mchungaji, mchungaji mkuu ni nani? Ni Yesu. Kwa hiyo tumpe Yesu makofi na vigelegele. Tumshangilie Bwana. Bwana alisikia kile kilio. Mume wake kila siku anapiga simu, mchungaji muombe mke wangu, mchungaji muombe mke wangu. Wakifika kule hospitali wanamrudisha. Wakifika wanamrudisha. Mpaka wakati wa Mungu umefuka kufunguliwa mlango, na mtoto namuona ni mkubwa kweli, sio mdogo. Bwana asifiwe. Hebu mgeuze Baraka huku waniangalie. Baba, namuinua Baraka kwenye mikono yako iliyo salama. Uwe boma, maana hata watoto walipokuwa wanazaliwa, Yesu alipozaliwa walipelekwa hekaluni. Simoni akampokea na kumshukuru Mungu. Nasi tunapokea Baraka na kushukuru Yesu. Kama vile Musa alivyozungushwa kisafina, hata alipokuwa pembeni ya maji hakuweza kuguswa na maji. Natamka damu yako ifunike Baraka. Jeshi la malaika wafanye kituo akimlinda usiku na mchana. Magonjwa ya kitoto na yakataa kwa jina la Yesu. Roho zinazopatiliza za ukoo hazina fungu juu ya Baraka. Huyu ni mtoto ambaye ni uzao wa Ibrahimu. Funike kwa damu, ponya afya yake Bwana. Mpe hamu ya kula ale na kushiba, anenepe na kunawiri. Mpe mama yake hekima na ufahamu, alelewe katika malezi mazuri ya kiungu. Funike mama yake, ponya afya yake, fungua milango ya baraka kwenye familia hii. Maana Yesu alipokuja kwenye nyumba ya Mariamu, walitoka mamajusi walileta vitu kwa ajili ya malezi ya Yesu. Tunakushukuru Bwana kwa familia hii. Asante maana Baraka atakuja kwa baraka kwenye nyumba yako. Kwa jina la Yesu naomba nikushukuru. Amina. Mungu akubariki. Shangilie Bwana. Mungu akubariki. Unaweza kwenda kukaa. Karibu mtumishi wa Mungu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe. Nimkaribishe mheshimiwa huko. Tumshukuru Mungu wote pamoja. Lakini naomba nianze mimi ya kwangu. Namshukuru Mungu kwa sababu amekuwa mwaminifu na mkuu mno katika maisha yetu. Ametuvusha katika mambo mengi, ametupitisha katika mambo mengi. Yako mazuri yenye kufurahisha, lakini yako mengine yenye kuuma, nikimaanisha machungu. Lakini hata katika hayo Bwana alitupigania, akatutetea, akatuvusha. Ni usemee mwaka jana kwangu ulikuwa ni mwaka wa kupita. Lakini katika kupita pia nilimuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kupita pia nilimuona Mungu. Somo linaloendelea ni la shukurani. Tusishukuru tu kwa mambo mazuri peke yake, hata tunayopita tumshukuru ili Bwana afanye njia kwa ajili ya yale mengine yaliyoko mbele ambayo hatujayaona na ni mazuri zaidi. Namshukuru Mungu, mwaka jana ulikuwa mwaka wa kupita, mwaka ambao pia nilifiwa, nimesafiri mara kadhaa kwenda Mbeya. Umekuwa mwaka wa kupita, lakini pia umekuwa mwaka wakati mwingine wa ugumu kwenye uchumi. Ilikuwa inafika wakati mwingine hata ada unakosa. Lakini huyu Mungu amekuwa mwaminifu. Huyu Mungu amekuwa mtetezi. Huyu Mungu ametupigania. Hakuna siku ambayo tulilala njaa. Mungu ametuonekanikia hata katika hayo. Watoto walienda shule, sitasahau. Kuna siku mtoto wangu alimtoa kwenye chumba cha mtihani, ada ilikuwa haijakamilika. Lakini ninamshukuru Mungu, mume wangu akaongea na walimu, wakaja kumrudisha tena kwa wakati mwingine, akafanya mtihani wake. Kwa hiyo hayo yote Ni mambo ya kumshukuru Mungu. Kuna wakati mwingine unaweza ukapita, maana mwingine anasema kwamba si mtu unafanya kazi labda uweze ukaishiwa. Mpendwa, hata kama unafanya kazi unaweza ukapita kwenye ugumu. Unaweza ukapita hata kwenye ugumu. Unaweza ukatafuta kwenye pochi shilingi 100 ambayo hujawahi yani shilingi 100 unaitafuta kwenye pochi. Yaani unaweza ukaiona thamani ya 100. Lakini namshukuru Mungu ametuvusha, ametupitisha. Siwezi kuacha kumshukuru Mungu kwa sababu hata kusimama ambapo tunasimama ni Mungu. Ni Mungu. Ninasemea mwaka jana tu, lakini hata 2020 inawezekana ingekuwa mimi ni mwisho wangu. Lakini Mungu alinivusha hapo. Mungu alinivusha 2020. Wale ambao walikuwepo wanaelewa. Wanaelewa. Mungu alinivusha hapo. Lakini bado Mungu akaonekana kuwa mtetezi. Mungu akatuinulia watu. Mimi niseme namshukuru Mungu kwa ajili ya huyu baba mchungaji. Kama hujaiona thamani yake imekula kwako. Kama hujaiona thamani ya mchungaji huyu ni shauri yako wewe mwenyewe. Lakini wengine tunaiona thamani. Hata neno la kukutia nguvu, neno la likitamkwa kutoka kwenye kinywa cha mtumishi wa Mungu, lina nguvu ya kufanya usonge mbele. Lina nguvu ya kukufanya uendelee. Ukaiona nuru iko mbele. Kwa hiyo niseme namshukuru Mungu pia kwa ajili ya baba ambaye Mungu ametupatia mahali hapa Sayuni kwa kipindi hiki ambacho tupo, kwa sababu haijulikani kesho utakuwa wapi. Inawezekana utakuwa mkoa mwingine, utapata baba mwingine wa kiroho. Lakini kwa mahali hapa ambapo tupo tunasema asante kwa ajili ya mchungaji huyu. Tulipotindikiwa alituinua mikono. Lakini wapo ambao pia ndugu zetu wametubeba. Kuna watoto wetu ambao tuliwasimamia ndoa, Ogutu na mke wake. Wamekuwa wazuri kwenye ushauri, wamekuwa wazuri kwenye kutuinua.
Mpe Yesu makofi na vigelegele. Shangilie Yesu.
Namshukuru Mungu kwa sababu alitukutanisha na watu. Issue sio kukutana hapa kanisani tu. Unajua kusimamia ndoa ya mtu wewe ni kama mzazi. Lakini tunamshukuru Mungu amesimama kama washauri pia. Ninaposema hivyo ni kwamba mume wangu amepita kwenye kipindi cha kukosa kazi. Sio kwamba imekuwa ni mara ya kwanza, hapana. Mara nyingi amekuwa akifanya kazi za mkataba. Lakini kwa mwaka wa juzi na mwaka wa jana, yani niliuona kama umekuwa mgumu. Unajua unaweza ukapita hata wale ambao ulitegemea ni marafiki wanakukimbia. Wale ambao ulisema ni ndugu wanakukimbia. Sasa ndugu wa kweli na rafiki wa kweli utamjua wakati unapita.
Ndio.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu ambao ametupatia hapa kanisani, ambao ametupa ni familia. Unajua ndugu wa kanisani ni zaidi ya ndugu hata wa damu. Likikupata jambo hapa leo, ndugu wa kwanza ni ndugu ambaye uko naye unamuona. Kwa hiyo tujifunze kuishi na watu vizuri ambao Mungu ametupatia kwa wakati huo. Kwa mimi ninamshukuru Mungu katika yote, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya taaluma ya watoto wangu. Nilisema hivi, tunashukuru kwa mazuri hata kwa mabaya. Namshukuru Mungu binti yangu, na nilikuwa ninasema kwamba ninaamini Mungu atamvusha. Amepasi kwa kiwango cha division 4. Mimi ni mwalimu. Huenda siioni kama ni nzuri sana. Na kwa kiwango cha kuchaguliwa kwenda form 5 anaweza asichaguliwe. Lakini naamini iko future mbele kwake. Bado ninamwamini Mungu.
Amen.
Bado iko future mbele.
Yes. Hallelujah.
Ni mwanangu kwa sababu ni mtoto wa pacha wa mume wangu. Amemaliza form 4. Kwa hiyo hilo mimi namshukuru Mungu. Najua iko hatua nyingine Mungu anaenda kuifanya. Ni wakati ambao Mungu anaenda kuinua uzao. Kama tulichekwa inatosha. Kama tulizomewa inatosha. Mungu anaenda kuinua watoto wangu wote, Mungu anaenda kuinua. Watu wangu wote wanaokaa kwenye mji wangu, Mungu anaenda kuwainua. Sio wa kiwango kile. Mimi nakaa nyumbani, nakaa na watu mbalimbali, sio mtu mmoja. Kwa hiyo hata hapa tulivyo hatuko wote. Wapo wengine wako nyumbani ambao wameenda kanisa la jirani. Lakini ninamwamini Mungu, kila ambaye anakaa kwenye boma lile, Mungu atamtoa na Mungu atamuinua. Lakini nisiendelee kuongea mengi, nimwachie mume wangu naye aongee, najua lipo jambo ambalo naye atamshukuru Mungu.
Hallelujah. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Hallelujah. Ameongea kitu cha muhimu sana. Wasimamizi wa ndoa, unapotaka kutafuta msimamizi wa ndoa, muombe Mungu akupe mtu sahihi. Wale ni wazazi, hata kama kwa umri wa Ogutu unamwona ni mdogo, lakini ufahamu. Kwa hiyo Hao watu ni wa muhimu. Bwana asifiwe sana. Ni wa muhimu sana. Kuna ndoa zinavunjika kwa sababu ya washauri wale waliochaguliwa hawajasimama vizuri kwenye zile sehemu. Kwa unapofika sehemu unataka kuoa, lazima utafute watu, muombe Bwana pe mtu sahihi. Unapopita kwenye mambo mazito, anaweza akakushauri, anaweza akafunga na kuomba, lakini pia hata kiuchumi anaweza akatoa vitu vyake kuhakikisha mnavuka. Kwa hiyo lazima uwe makini kwenye vitu hivyo. Usichukue tu kwa sababu umeona umbile sijui ikoje ikoje. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana naona sasa hivi katikati yetu kuna mtu anataka kwenda kuoa. Kuna mtu anataka kwenda kuoa. Hajaniletea taarifa, lakini rohoni nimeanza kuona. Wewe unataka kuoa, njoo tu kwangu, lakini tafuta msimamizi wa ndoa mzuri. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Karibu mtumishi wa Mungu.
Amen. Bwana asifiwe. Mengi amesema mama kwa upana wake, lakini hata mimi ninayo ya kusema kwa ajili ya Bwana. Kwanza nimshukuru Mungu sana kwa ajili ya mke wangu. Amekuwa ni faraja sana ya nyumba yangu. Amekuwa ni msaada na nguzo kubwa ya familia yangu, hasa kipindi ambacho nimekuwa sina kazi. Sio rahisi, na wengi wanajiuliza, wengi wa unawezaje ukakaa na mwanaume hana kazi? Wengi we na washinda, lakini sio kwa huyu mama, huyu ameweza.
Haleluya.
Bwana asifiwe. Niseme kwa ufupi kwa sababu tulikuwa hatujapata neema ya kusimama kwa mwaka huu, lakini tunayo ya kujifunza kwa Bwana. Mwalimu wa Sunday School anasema utoe sifa kabla ya shukrani. Mwaka juzi ule ulikuwa unaishia, mwaka jana tulifiwa na mama yetu. Ilikuwa ni tarehe 1 mwezi wa 8 tulizika. Kwenye msiba ule nilimuona Mungu katika kanisa hili. Tulienda tukazika. Tarehe 16 tulirudi hapa. Mwezi nilirudi nikawa kazini. Bado na uchungu wa mama. Mwezi wa 11 mkataba wa kazi ukaisha. Wakati tunaenda kuzika tulikuwa tumeanza ujenzi. Kuna vitu ambavyo tulipaswa tununue siku ile ile ya kesho, lakini hatukununua kwa sababu gharama zilitumika kwenda kwenye msiba. Huwezi kuamini, toka tumehamia mwaka jana, mwaka juzi mwezi wa 10, mwezi wa 11 mkataba wa kazi ukaisha, hatujaweka kitu chochote kwenye nyumba yetu. Lakini katika hilo Mungu huwa anaandaa jana, anaandaa kesho kabla ya jana. Hatukujua kuhama au kujenga ingekuwa ni ya thamani au ya faida kwa wakati huu. Wakati tunahamia huku nyuma tulikuwa tunaishi kwenye hii nyumba, lakini baadaye ukaleta taarifa za ubomozi wa nyumba, sijui mazingira. Baadaye walivyoleta tathmini ilikuwa ni ndogo, mpaka sasa ni ndogo, isingeweza kuinyanyua familia, alafu tukaenda tukakaa, isingeweza. Lakini Mungu ni wa ajabu, alituandaa, akatuweka mazingira, akatuweka ndani ya nyumba, halafu tunaishi. Kwa hiyo toka mwezi wa 12 mwaka juzi mpaka unakuja mwaka wa jana, anachokisema Mama Mese kiliniumiza kwa watoto wangu. Mimi huwa kwa mwaka tunalipa, mwaka jana tulikuwa tunalipa milioni 7 kwa ajili ya watoto. Ilifika hatua huyu hapa akakosa, akapungukiwa ada, wakamrudisha kwenye mtihani. Hili niumiza Si Mungu, mwanangu anakosa, afu narudi nyumbani. Mungu, ninakutumikia sio kwa hasara kiasi hiki, nakutumikia kwa faida iweje kiasi hiki? Lakini Mungu alifungua mlango mpaka anakuja kufanya darasa la 4, akazunguka na deni. Nimemshangaa Mungu hata kwenye matokeo yake amefanya vizuri, the best. Amepata A zote,
Mpe Yesu makofi.
amepata wastani wa A. Jambo hili limenipa shauku ya kuendelea kumtumikia Mungu. Lakini kama haitoshi, ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya madhabahu hii. Ukiona tunakotoka, tunalazimika kupanda magari aidha matatu au wakati mwingine manne. Lakini mwaka jana wote, pamoja na kuwa sina kazi, sijawahi kukosa ibada. Sijawahi.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Sijawahi kukosa ibada kwa sababu nimekosa nauli. Sijawahi. Ninamshukuru Mungu mno sana sana sana. Mwalimu ametufundisha namna ya kumkumbusha hata Mungu. Amenikumbusha kitu kimoja. Kuna mwaka fulani wakati niko Sengerema nilienda kumuona mgonjwa, mama mmoja hivi alikuwa ameokoka, nikampa 1000. Kumbe ile 1000 ndio ikaja ikaniokoa. Mimi nimeokoka kwa shilingi 1000 kwa sababu nilienda kumuona mama mmoja hospitali. Lile jambo lilimuumiza mpaka leo ni sehemu ya familia, tunaishi kama mama yetu na baba yetu. Lakini anachokisema mama, jaribu kutenda, ukipata nafasi tenda wema. Nimshukuru Mungu sana sana kwa sababu hata ya familia hii ya Kigogo Sayuni, mchungaji na watu wake wamekuwa faida sana kwetu sana. Amesemea kitu ambacho nitaka kukisemea kwa ajili ya watoto Ogutu na mke wake. Wale ni watoto wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ninaona fahari sana kuwa nao. Kuna wakati nilikuwa nikiishiwa nauli, naenda kwa Ogutu ananipa nauli kwa mamlaka tu kama baba. Nikiishiwa naenda na nipe nauli, nipe hela ya kula. Siku moja alitupa unga, alitunulia unga nafikiri kama kilo 50. Tukachukua tukaenda nao nyumbani. Bwana asifiwe. Niseme itoshe tu kumshukuru Mungu kwa mwaka huu na Mungu nimemuona kipindi chote ambacho tumepita, Mungu alikuwa amenifundisha. Wakati tunamaliza mwaka tulikaa na familia yangu tukafunga maombi kadhaa nyumbani ya siku 3. Nikawaambia tuombe Mungu. Mungu atupe watu sahihi, Mungu atupe nafasi sahihi, Mungu atupe huduma sahihi, lakini Mungu afungue milango ambayo hatutaumia tena wala hatutalia tena. Mpaka hapa napoongea sina, lakini nimejaza, niko nimejaa tele. Sina hofu, nina nguvu ya Mungu. Ninaona katika utele. Nimejifunza sana kudhiliwa. Watu wengi wana katikati hapo wananiona wanasema, Amosi labda huna shida. Sina shida kwa sababu Bwana alinifunika na hizo shida Bwana amezimaliza. Mungu awabariki.
Mpe Bwana makofi, mshangilie.
Mungu awabariki. Amen.
Mpe Bwana makofi tena, mshangilie Bwana. Amosi wakati anapita kwenye ugumu akakutana na ugonjwa wa infection ya damu. Ameenda hospitali hana hela. Na wakamwambia ugonjwa, akampa na gharama za fedha, hana hela. Yule daktari akampa kidonge kimoja tu. Ametumia ile dawa hakupona. Sababu hana hela kununua zile dawa alizoandikiwa. Ilibidi atumie majani ya mbaazi. Kwa hiyo alitafuna majani ya mbaazi. Siku ile anakuja kwenye mkesha, anakaa hapo anangojea mkesha uanze.
Mama mmoja anamwambia mwenzake ameonyeshwa ndoto, kumbe anapata tafsiri ya ile mbaazi. Na ile mama anasema mtu aliyefanya hivyo ni mjinga. Hapo sasa kumbe mimi ni mjinga. Bwana asifiwe sana. Lakini tazama jaribu lilivyo. Akisema amepita, Amosi amepita kwenye masuala ya fedha. Lakini Mungu alimfunika. Sababu Amosi tangia ameacha kwenda kazini, saa 5 utamkuta kanisani. Jumamosi utamkuta anakesha, analala hapa, anaamka asubuhi. Ni maombi kuombea kanisa. Ni mtu ambaye ndani yake anampenda Mungu kutoka ndani. Kiu yake na hamu yake kufanya mapenzi ya Mungu. Hiyo tu. Na mwaka huu Bwana ataenda kufanya kitu kwa ajili ya familia ya Amosi. Ni mwaka wa ufanikisho huu. Mungu ndiye anapita mbele yetu. Mungu ndiye atatengeneza njia. Maana jaribu huwa inakuja kawaida ya nani? Ya mwanadamu. Na hataacha ujaribiwe kupita unavyoweza kushinda. Ataweka na mlango wa kufanyaje? Wa kutokea. Tumpe Yesu makofi kwa ajili ya watu hawa. Mungu aibariki familia ya Amosi. Mimi kwangu hao watu ni baraka. Wao wameongea kwangu, lakini mimi ndio najua Amosi na familia yake ilivyo baraka kwangu.
Na mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu amenipigania kwenye afya yangu. Nilikuwa naumwa, kuna kipindi ambacho nilikuwa nakaribia mtihani, niliumwa nikapelekwa hospitali, nikawekewa hadi drip, lakini namshukuru Mungu amenipigania kwenye mtihani wangu wa kidato cha 4, nimefaulu. Nimepata division 2 ya pointi 18.
Haleluya. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Kale kawimbo kako wapi kale? Kale kawimbo kazuri kazuri. Hapa division 2. Anakwenda form 5, si ndio eh? Mpe Yesu makofi na vigelegele. Amosi alikuwa anawaambia ukifeli nitakupiga. Na mimi akija kwangu naambia ukifeli nitakupiga. Yaani kila akija hivi tunamzunguka. Tunamzunguka. Kuna siku hataki kuomba anakaa tu hivi. Nikamwambia wewe unahusuriwa. Akashtuka. Na kweli Amosi anambia nitakupiga. Akija kwangu nitakupiga. Akasema hao watu wote nisipofanya vizuri ni shida. Angalia matokeo yalivyokuwa mazuri. Tumpe Bwana makofi na vigelegele. Weka kawimbo wako.
Nimejua umenitendea Bwana,
Nimerudi.
Yesu nakushukuru, wengine sijui, ila nimejua
Na mimi nimejua
Ima Bwana, yeah.
Bwana nimerudi tena.
Yesu, yeah.
Yesu nakushukuru.
Wengine sijui,
Wengine sijui, na mimi Bwana nimejua umenitendea.
ila nimejua Ima Bwana,
Bwana nimerudi tena.
Yesu,
Yesu nakushukuru.
wengine sijui, ila nimejua
Wengine sijui, na mimi Bwana nimejua umenitendea.
utukufu ni wako Bwana, na heshima zote umenitenda wema, yeah.
Wako tenda mema, nitenda mema, nitendea mema.
Bwana mema, utukufu ni wako na heshima zote umenitenda wema, wema, wema Baba,
Zako nitenda mema, nitenda mema, nitendea mema.
utukufu ni wako na
Makofi na vigelegele. Shukrani hizi zinagusa. Yaani kila anasimama unaona machozi anataka kutoka. Yaani Debora huyu ningemchapa huyu angekosea. Bwana asifiwe sana. Na anayesoma umefika huko form 4 unakwenda form 5. Yaani tutakuchapa ukifeli. Unakwenda la kwanza unafika la saba ukafeli, tutakuchapa. Kazi yetu ni kutembeza viboko. Tunawasaidia walimu. Nafikiri hata Mama Mesa anafurahi tunapowasaidia. Mwalimu mwingine yuko pale, si anaitwa nani? Bwana asifiwe sana. Na huyu si mwalimu eh? Sisi tutawasaidia. Nimesikia raha kweli. Debora umenifurahisha. Unikumbushe zawadi yako. Hiyo ni sisi wawili tutajua tu, hatuambii mtu mwingine. Bwana asifiwe sana. Yaani unikumbushe zawadi yako. Na mimi na kitu cha kumshukuru Mungu sana. Najua alikuwa anafundisha sana siku anasema sio hata sasa, hata ya zamani. Dina njoo hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Tutamaliza ibada mapema. Hivi ndio ibada, hii ndio ibada. Yaani hii ndio ibada. Huyu mtoto ni rafiki yangu sana. Na tunapendana. Wakati mama amefariki, nafikiri alikuwa ni miaka 7. 7. Wa kwanza alikuwa miaka 11. Na ipo kwake kule na maisha yake. Namshukuru Mungu. Kwa kweli walinicheka. Kwa sababu unakaa na mwanamke miaka 10 tu, afu anaondoka. Na wakati kabla hajaondoka Mungu alinionyesha. Kwa hiyo nilifika sehemu sababu Mungu alinionyesha, nilimshukuru Mungu. Sasa Dina sasa amebaki wako nyumbani. Na shule watoto walishatoka, tulikosa ada. Watoto wa Richard walikosa ada na Ukongo wakakosa ada, wakawa wanakaa nyumbani. Tukapeleka shule moja inaitwa, kuna shule tulipeleka pale Mwenge, wanapigana tu. Hakuna walimu, tukaamua kuwakalisha nyumbani. Sasa ndio maana ukimwangalia Dina na kaka yake wanasoma darasa hili, wanakuja kuwarudisha kupimwa, wakawekwa darasa moja. Huyu nikichelewa kuja nyumbani haingii kulala mpaka baba amuone baba. Akiniona huyu anaingia ndani. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nikitoka nikirudi ni saa 1:30 niko nyumbani kama nimechelewa. Siku nikichelewa saa 2 au saa 3 labda tumeenda kwenye huduma, maana tulishaanza huduma, nitamkuta hapo nje. Akishasikia tu nimeingia tap, anaingia. Ndio nikaambiwa, huyu ukichelewa halali. Baba yuko wapi? Baba yuko wapi? Mpaka leo hivi yuko kwenye kazi yake. Amekaa kidogo tu anakuja kunisalimia. Ataniangalia, akisharidhika anaingia ndani. Na Mungu amekuwa mwema, amewatunza. Huwezi mtoto mwanaume ukasimamia watoto wa kike. Ni ngumu. Ni ngumu. Kama sio Bwana ni ngumu. Na hiyo imenisaidia na inanipa hari na kiu ya kuendelea kumtumikia Mungu. Bwana anasema ukimheshimu atakuheshimu. Wamesoma wote. Wa kwanza ana masters, au wengine wote. Huyu ana nani ya maana amesoma masomo ya CPA ndio amemaliza nafikiri. Bado kuna somo moja la kurudia, alikuwa amalize. Lakini juzi kuna somo moja anarudia. Lakini tayari ni mhasibu. Kwa namshukuru Mungu. Kaka yake ana degree yake naye ya uchumi, mdogo wake yuko chuo kikuu anamalizia mwaka huu. Si unaona ni Mungu? Si nasema si ni Mungu tu. Ni Mungu. Sasa nikimwangalia Dina miaka 7 mpaka amekuwa mkubwa namna hii.
Sasa hivi saa yoyote naweza nikaletewa mbuzi nikamla, saa yoyote. Nikikaa na kila sababu ya kumtumikia Mungu. Sitakaa nimwache Yesu. Amenivua gunia. Dogo wao juzi wakati duka limeungua, nimekosa ada, huyu na mwenzake mkubwa wakaniambia, baba, wala usiumize kichwa, sisi tutachanga ada ya yule mtoto. Wakalipa ada ya mwaka mzima. Wakasema na tunampa na pocket money. Tukasema hapana, huu ni mzigo ni wa baba, kanisa lipo, mimi sijawahi pungukiwa hapa kwenu. Nakula na shiba na lala. Hata gari lile ulionalo lile nimenunuliwa na mshirika wa hapa hapa, sijatoa hata sestani. Gari limetoka Uingereza, nikakabidhiwa ufunguo, mpaka sasa hivi naliendesha, unaliona hilo, na kuna lingine linakuja, umeliona kwenye macho ya roho, kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mungu. Ukiwa nyumbani, najua mnaniombea, ombea watoto wangu, niombee na mimi pia, ili neema ya Kristo endelee kunifunika. Bariki wewe binti yangu. Nataka kuwasalimia. Nenda, nenda. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Simama. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu, ni wewe tu
Bwana, ni wewe,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe.
oh, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
Imba kwa sauti. Ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe tu,
oh, ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe,
Bwana, ni wewe Bwana,
ni wewe tu Bwana, ni wewe
oh, Hivi nilivyo, hata niliyoshuhudia Bwana ni wewe. Mwambie Bwana ni wewe umenifanya hivi nilivyo. Hata kuiona siku ya leo Bwana ni wewe. Afya nilionayo Bwana ni wewe. Watoto nilionayo Bwana ni wewe. Mwambie Bwana ni wewe.
Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Mfalme, hivi nilivyo ni wewe tu Baba, yote nilionayo ni wewe tu Baba.
Ni wewe kila kitu kwenye maisha yangu. Ni wewe Kristo. Ni wewe Bwana.
Jehova, ni wewe
Maana kama si wewe ningelikufa siku nyingi.
Bwana,
Kama si wewe Bwana nisingekuwa na watoto.
ni wewe yote,
Kama si wewe Bwana hata nyumba nilionayo ni wewe umenipa.
ni wewe tu yote yote Bwana.
Bwana, neema ya kukujua ni wewe Kristo.
Oh Yesu,
Ni wewe Kristo umenipa huyu mume mzuri.
oh Yesu, ni wewe,
Ni wewe Bwana umenipa watoto wazuri.
ni wewe Baba.
Ni wewe Bwana umenipa afya nzuri. Ni wewe Bwana umenipa kibali leo.
Hatuelezei uzuri wako, haitoshi
Kuona mwaka wa leo, mwaka 2024 Bwana, mwaka wa kufanikishwa na wewe.
jinsi ulivyo mzuri Bwana.
Ni wewe Kristo.
Oh, ni wewe tu Jehova, ni wewe peke yako Mfalme, ni wewe peke yako Bwana wa kushukuriwa, ni wewe peke yako wa kuambiwa asante Bwana.
Mwambie Bwana ni wewe. Sante Bwana. Sante Yesu. Sante Kristo. Sante kwa neema yako. Sante kwa upendo wako. Sante kwa uponyaji. Sante kwa matendo makuu. Jina lako lenye fahari kubwa. Ni wewe Kristo umenifanya kwa hivi nilivyo. Ni wewe Bwana, mimi ambaye sijasoma hata kwenda vyuo vya Biblia sijakwenda, lakini Bwana umenifanya kusimama mbele ya watu wako na kunena neno lako la ajabu, neno zuri takatifu, ukanifanya kuwa mmoja katika utumishi wako. Ni wewe umenifanya hivyo, kama ulivyomwinua Daudi kutoka kwenye nyumba ya kuchunga kondoo ukamfanya kuwa mfalme kwenye taifa, watu wako ukawamilikisha. Daudi akaitwa mfalme, yeye ambaye hata ndugu zake walimdharau. Ni wewe Kristo umemwezesha Daudi, ni wewe umeniwezesha Bwana, ni wewe Bwana umeniwezesha Kristo kuwa hivi nilivyo, si kwa nguvu zangu, si kwa akili zangu, bali ni wewe, ni wewe Kristo. Sante, sante. Hebu mshike jirani yako mikono, muombe neema. Mwaka 2024 neema, nguvu ya kutembea mwaka huu, nguvu ya kutembea. Wema wa Bwana umfunike, wema wa Bwana umzunguke, apewe nguvu ya kuvuka. Tunaona watoto wa Mungu wanaposhuhudia, ipo nguvu ilikuwa inawezesha. Muombe uweza wa Kristo, muombe uweza mwaka huu, Bwana amshike, atembee naye. Aliyetuvusha mwaka jana tuvushe tena. Jiachilie, toa hiyo sauti yako, wala kuna mtu anayesikiliza. Muombe apewe nguvu, mpe Mungu ampe uweza. Anasema tumtake na nguvu zake. Bila nguvu hatuwezi kuvuka. Tunahitaji nguvu ya kuvuka mwaka huu. Tunahitaji nguvu ya kuvuka kwenye ndoa zetu. Tunahitaji nguvu ya kuwatunza watoto wetu. Tunahitaji nguvu ya Bwana iwe pamoja nasi. Muombe, tamka jina la Bwana, litegemezaye limtegemeze. Vikwazo vilivyo mbele yake Bwana apite na kuondoa. Milango iliyofungwa Bwana afungue. Neema ya Kristo imfunike mtumishi wa Bwana. Yale mafuta mabichi yatiririke. Kristo amfunike kwa mbawa zake, amuinue. Anapopewa, anapochoka, Bwana ampe nguvu mpya, aruke juu kama tai. Awezeshaye ni Yesu, ainuaye ni Yesu, ategemezaye ni Yesu, anayetupigania ni Yesu. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, mpe nguvu mtumishi wa Bwana. Mwambie Bwana, neema ya Kristo mfunike. Siku itakapolia parapanda nikutane nawe mbinguni. Fungua kinywa chako, achilia machozi yako. Hayo machozi yanawekwa kwenye chupa, hayamwagiki. Haya machozi ni uvumba mbele za Bwana. Haya machozi yanazungumza. Machozi ya Ezekieli alizungumza, mauti ikabadilishwa kaachiliwa uzima. Machozi yako mama, hayo machozi Bwana anatamani kuyaona. Anamwambia Isaya, mwambie nimeona machozi yako. Bwana anaona machozi yako. Bwana anaona kilio chako. Bwana anaona taabu yako. Mwaka huu Bwana akupe nguvu uvuke salama. Mwaka huu Bwana afungue milango ya baraka. Mwaka huu Bwana kumilikisha utajiri wake. Mwaka huu Bwana wa Baba kukulinda. Ndio, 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 jiachilie. Rapokosika, rindorokosaka, shakarabosika, Mauti toka, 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 toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni wewe Bwana utegemezaye. Fungua milango ya baraka juu ya binti huyu, fungua milango ya kazi, kibali na upendeleo Bwana juu ya Sonia kwa jina la Yesu. Huzuni na kubwa itoweke. Bwana, nguvu yako mwaka huu, mwinue mtumishi wako, macho ya ndani yatiwe nuru, kwa kuona zilivyofichwa hazina hizo ziweko wazi. Rapa rikorobosaka shande ribosika, mwambie ni wewe. Mshike mwingine mikono, badilisha mkono, badilisha mkono. Leo tutawaambiana tu rikabosa. Bwana ategemezaye akutie nguvu, akuinue Kristo, akufurahishe mfalme, kwa jina la Yesu, kwa jina. Muombe, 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 muombe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ina teso tunaamuru iteke. Bwana ategemezaye akuinue, aweke neno la ushuhuda kwenye kinywa chako kwa jina la Yesu, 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 kwa jina muombe, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Badilisha wa mkono, kamate mwingine. Hebu wanaume waingie kwa kina mama, hebu akina mama waingie kwa vijana. Mwategemeze wa vijana, Bwana wasimamishe kwenye ujana wao, Bwana wategemeze kwenye ujana wao. Tanganyika, muombe, muombe. Riko riko rabosika rindo rima koshanda yakatabokoseke yembondo kondira masai ripokorobo sakarabo rikanda rabosika robo rikorina bosai shedebokorobosa rikoramasaka korimosikarabo. Kwa jina la Yesu, kila teso toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka, toka mauti, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Moto wa Bwana, moto uteketezao, moto unguzao kila kifungo cha adui, toka, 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 toka mauti, toka mateso, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Uramakori rikorobosaka rikamokoshika koshimakado koshimarika koramosikarabo, toka, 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 toka uchungu, toka uchungu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ulichomezeshwa ukitapike, ukitapike, ulicholishwa ukitapike, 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 ukitapike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ipo nguvu, ipo nguvu, ipo nguvu ya kuvusha mwaka huu, ipo nguvu. Pokea nguvu, pokea nguvu. Ulicholishwa ukitapike, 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 ukitapike kwa jina la Yesu. Rika rikorobo rindorobo, badilisha mkono, badilisha mkono, kamata mwingine, kamata mwingine, kamata vijana, kamata mabinti, badilisha wakina mama waendee vijana, toka, toka, toka kila pando la shetani nang'oa na mizizi yake, nang'oa, nang'oa, nang'oa na mizizi yake, naiteketeza. Rapokosa ripoko riporokosa ridorabokus yakaraba repokosa yendebokos ikotorobo zakanisa mosi rabosika andabokosa yeketeboka kandarikabo riborobosaka ripokosa karabosa, toka, toka kila pando la adui.
Toka, toka! Kila pando la shetani tunaling'oa, tunaliharibu, tunateketeza. Moto, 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 moto ulichopandwa ndani yako tunang'oa, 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 tunang'oa. Endelea kuomba. Vijana, changanyika na kina mama, toka ukutani, njoo huku. Wakina mama toka ukutani, waendee vijana. Kamata mkono wa kijana, mwombee apewe nguvu ya kuvuka mwaka huu kwa ushindi, kwa baraka za Bwana. Shakateke teterebo teterikorabosi ripokorobosaka ridoramakoshi reketerebo rimokosandarabo riporikarabosaka. Toka moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto uteketezao, moto unguzao hapo alipokaa na kung'oa kwa mkono wa Yesu wenye nguvu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Nauliza moto wa Bwana, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, upewe nguvu ya kushinda, nguvu ya utajiri, iwe mshipi kwenye maisha yako. Mwaka wa kuinuliwa, mwaka wa kufanikishwa, mwaka wa kutendewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Bwana akupe nguvu mwaka huu, akutegemeze, apite mbele yako, atengeneze palipoparuza, hapatengeneze kwa jina la Yesu, akumilikisha utajiri uliofichwa. Rabokosh rikoramo ribakasaka rindorobo riko rikashadabo shanamakes senemendeleos rekeseterebo sitarabakoria. Tumbo lifunguliwe, tubu ziponywe, azaliwe Samueli kwa jina la Yesu. Kandaraba ripo ripo rimandabosaka rikorabosika kwa jina la Yesu. Kamata mwingine mikono, kamata mwingine mkono, ingia kwa vijana wa kina mama, usiogope. Waombee vijana wetu, wamama waombee vijana wetu, waombee mabinti wetu kwa jina. Ingia kule ripo, nenda kule shadakotaya lesetebeka yakandarikosaka ribobobosaka ribo irakasaka raba rindorokosaka repokosente ribo rikoramakashaka yakandarabosiki ripopopopo sadekete lisemondorobosa likorima kandarabo. Yesu ategemeza, yupo katikati yetu. Mwaka wa kuinuliwa sasa. Bwana ategemezaye hakuinue na tufuatilia kwa njia ya mtandao. Bwana yuko hapo ulipo. Bwana ashughulike na uhitaji wako. Bwana ashughulike na afya yako. Bwana ashughulike na ndoa yako. Bwana ashughulike na maisha yako ya kiroho. Bwana ategemezaye hakutegemeza kuondoa hapo, hakuweka mahala pengine pa juu, hakubariki. Natamka uponyaji kwenye kila eneo, kwenye afya yako. Natamka uponyaji kwenye mipaka ya kazi yako. Natamka uponyaji kwenye ukoo wako. Natamka kwa huru. Yesu, leo ni asubuhi, asubuhi ya kucheka. Bwana akuchekeshe. Asubuhi yako ya kuinuliwa, asubuhi yako ya kubarikiwa, asubuhi yako ya kutembea, asubuhi yako ya kupakwa mafuta. Oh, usiku ni kilio, asubuhi ni kicheko. Pokea, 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 pokea vya Bwana. Yesu apite mbele yako, atengeneze mapito yako, atengeneze biashara yako, atengeneze ndoa yako, atengeneze biashara yako, atengeneze ndoa yako, atengeneze vyote aliyegusa akatapike kwa jina la Yesu. Kamata mwingine, kamata mwingine, kamata mwingine, kamata mwingine. Mwombee kwa mzigo, mwombee kwa mzigo, mwombee kwa mzigo. Omba kwa juhudi, kwa juhudi.
Kwa juhudi. Ribokosaka uramaseke iborobosa. Elia aliomba kwa juhudi, mvua ikanyesha. Elia aliomba kwa juhudi, mvua ikanyesha. Elia ni mwanadamu kama wewe, omba kwa juhudi, mvua baraka itanyesha, mvua uponyaji inyeshe. Omba kwa juhudi, omba kwa juhudi, watoto wako mvua ionyeshe. Omba kwa juhudi, omba kwa juhudi, omba kwa juhudi, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu upewe mafuta ya roba kasha rimorika rindarabaseke rokorakashi rindorobosaka, kwa jina la Yesu Kristo. Urababa rindorobosaka reketerebosa koramakoshinda ipokosoto renamakotariaba likashetebo yakaramakuri riporokosaka. Ndio, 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 fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa, kwa jina la Yesu, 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 toka, toka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, kwa jina la Yesu. Kila pando la adui naliapisha, vifungo vya watesi nateketeza, natamka afya mpya, natamka kibali na upendeleo, kila teso na kuapisha, achia maisha yake, achia future yake, achia, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, omba kwa juhudi, omba kwa juhudi. Aliomba kwa juhudi, mvua ikanyesha. Nasikia sauti ya mvua, nasikia sauti ya mvua, nasikia sauti ya mvua. Mvua inanyesha, mvua inanyesha. Omba kwa juhudi, nasikia mvua inanyesha. Elia anasema mwambie Ahabu apande punda. Sauti ya mvua hiyo, sauti ya uponyaji, sauti ya ushindi, sauti ya kibali. Karosi ribokosaka. Ndio, kama wewe, kama wewe hakuna kama wewe, kama wewe, kama wewe hakuna kama wewe. Ndio, ndio, ndio. Hakuna kama Bwana, hakuna kama Yesu anayesikia kuomba kwetu. Hakuna kama Yesu. Alisikia kilio cha mtumishi wa Mungu Bartolomayo, akamfungua macho. Hakuna kama Yesu. Waliokataliwa aliwakumbatia, waliotengwa aliwabeba kwa furaha. Hakuna kama Yesu, hakuna kama Yesu, hakuna kama Yesu anayefungua matumbo aliyefungwa. Hakuna kama Yesu anayefufua wafu, alifufua Lazaro. Hakuna kama Yesu, hakuna kama Yesu, hakuna kama Yesu. Nasikia kilio na huzuni, alisikia kilio cha Hana akatoa Samueli. Hakuna kama Yesu. Fungua milango Bwana, mwaka huu, mwaka wa kubarikiwa, mwaka wa kufanikishwa kwa jina la Yesu. Mwambie hakuna kama wewe. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua riko, fungua kinywa, La Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, mwaka huu nguvu yako juu ya mtumishi wako, nguvu ya ulinzi kwenye familia, nguvu ya ulinzi kwenye uchumi, nguvu ya ulinzi kwenye afya. Mwaka huu Bwana, mpe hatua moja mbele zaidi ya kiuchumi, kibali chako juu ya mtumishi wako, neema yako kwa jina la Yesu. Inue nyumba yake, inue nyumba yake kwa jina la Yesu. Rabakorika ribosaka rikoraba sharakosika riborakosaka yakaramasiko ribobobosaka yakaribosaka. Mama Faraja, Bwana amesikia machozi yako, Bwana amesikia kilio chako, Bwana ameona machozi yako, Bwana amesikia machozi yako, Bwana ameona machozi yako kwa jina la Yesu. Korabasaka, kwa jina la Yesu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Nguvu zote, wewe pepo, toka, toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka moto, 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 moto wa Yesu, moto kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Kama wewe, kama wewe, pepo la udhaifu, toka, toka pepo la udhaifu, toka kwenye mifupa, toka kwenye mifupa, toka kwenye pingili za mgongo, toka ulipokaa na tuma moto, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, toka. Natamka nguvu ya uponyaji, natamka nguvu ya kuinuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe, kama wewe. Kama wewe, pepo, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Achia maisha ya mama huyu, achia maisha yake, achia maisha yake. Pepo, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, wala usimcheze tena, toka kwa jina la Yesu.
Uweza Mungu wetu, una mkono wa Mungu wetu. Baba, umeleta kushangilia. Baba, umeleta furahisho. Baba, umefurahisha, umefurahisha mwenye kilio, umefurahisha mwenye uchungu, umemrejeshea, umemrejeshea Baba, Baba remomo ainduka rika sori.
Wewe ni Mungu mkuu, muweza wa yote, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, hakuna kama wewe.
Baba, umeleta kipawa, cha urejesho, umeleta neema ya kushuhudia.
Wewe ni Mungu mkuu, muweza Mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, hakuna kama
Tulikuwa Baba tumefungwa, sasa tuko huru. Tulikuwa tumeonewa na mkono wa adui, Bwana ametufungua.
kama wewe, hakuna kama wewe, kama wewe, hakuna kama wewe.
Mpe Bwana makofi na vigelegele. Shangilie. Shangilie Yesu. Oh, asante. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Shangilie tena Yesu. Ni mwabudu nani mimi kama sio wewe? Ni mwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova. Ni mwabudu nani mimi kama sio wewe? Ni mwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova. Nimwabudu nani?
Mwabudu nani mimi kama sio wewe? Nimwabudu nani mimi kama sio wewe? Hakuna mwingine wa kumwabudu ila ni wewe Jehova.
Hebu tumpe Yesu tena makofi, tumshangilie Bwana. Mungu awabariki watoto wa Mungu. Ndio ibada hiyo. Mwambie jirani yako ndio ibada hiyo. Mwambie ndio ibada hiyo. Mwambie ndio ibada hiyo. Sasa ukisema nihubiri nitapiga muda sana ili uweze kupata kitu. Na Mungu ametutembelea kwa jinsi ya ajabu sana. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa sana. Bado tunaendelea na ule ujumbe wangu. Unasemaje? Mapenzi ya Mungu. Taendelea nao tu wiki ijayo. Tumpe Bwana makofi na vigelegele. Ahadi, tumepata ahadi ya hela ya kununua chombo chetu. Tumepata 1,350,000. Keshi tunayo 31,000 tayari, na zile za ambayo ziko kwa Mama Ugutu hazijawekwa humu. Kwa hiyo tumeshapata, nafikiri tumeshafika kwenye 1,600,000.
Tumpe Bwana makofi na vigelegele. Tunaweza tukapata kamera nzuri zaidi kuliko ile moja anasema tutaenda tu sokoni aulizie, na sisi tutafanya na upembuzi tujue wanaweza kutusafiri wakaleta mapema. Sasa Mungu afungue milango hizi hela tupate kwa mapema, sababu hatutaki kukodisha kamera tena, tunataka tuwe na kamera yetu. Kwa hiyo wewe ulioahidi, Mungu afungue milango, kupe fedha tutoe mapema, tununue kamera yetu. Hii kwa zima kamera 20,000 20,000. Krismasi hatujashuti hapa. Kumbe kamera, sasa mwenye kamera amepata mtu ametoa dau kubwa, kampa kamera kule. Sisi Krismasi ile hatujafaidi. Hatujakumbukumbu. Krismasi watu walijaa mpaka hapa. Viti vilipangwa, njia ilibaki ndogo ndogo. Kwa ni ibada yenye utukufu sana. Lakini hatuna kumbukumbu ya ile ibada ya Krismasi. Ibada ya mwaka mpya hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu hatuna kamera yetu. Bwana asifiwe sana. Yule anayekodisha akija mtu 50,000 anampa. Sisi 20,000 tunakosa, anatoa tu sababu. Kwa hiyo Mungu akubariki ambao umefanikisha hili zoezi. Basi